ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب ويقين دون ريب وعلم دون جهل وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, farasi ambao kwamba yatumika kwa mashindano, je, akikaribia kumaliza yupunguza spidi ama yuongeza spidi? Naam, yuongeza. Na huyo ni mnyama na ni farasi, akikaribia kumaliza yuongeza spidi ili ashinde. Je, sisi tukikaribia kumaliza Ramadhani tuongeza spidi au tupunguza? Ha? Tupunguza. Subhanallah. Hilo ndo jibu sahihi na huo ndo ukweli. Sisi tukikaribia kumaliza ndo tupunguza. Farasi akikaribia kumaliza ndo yuongeza. Sasa ni nani amemshinda mwenzake? Na huyu ni mnyama hana akili, lakini kadri yokaribia kumaliza ndo yuongeza force kubwa ili apate kushinda. Na akipata ushindi faida inaenda kwa yule aliyokuwa akimpeleka, si kwa yeye mwenyewe. Lakini wengi wetu sisi Ramadhani ikikaribia, kadri siku za Ramadhani zinasonga ndo kadri bidii yetu katika ibada inazidi kupungua. Basi tusisahau ya kuwa wa khairul a'mali khawatimuha, amali bora inajulikana mwisho wake. Mwishoni ndo inakuwa imma khitamuhu misk au khitamuhu subili. Mwisho wake ima iwe ni miski au ni subili, si ndio? Sasa sisi tumuombe Allah tabaraka wa taala kama alivyotuwezesha kuipata Ramadhani, atupatie taufiki na uwepesi kutekeleza mengi mazuri yanayomfurahisha yeye. Bado tunaendelea kuongelea makazi ya mu'min, yani pepo. Miongoni mwa mambo makubwa, ima ni zuri jambo hilo kwa watakao kuwa peponi au ni adhabu kubwa jambo hilo kwa watakao kuwa motoni, ni kuwa Allah tabaraka wa taala atajalia siku ya kiyama hadi kifo kife. Atajalia kifo kife. Mnanielewa sijui? Yani kitu kinachoitwa kifo siku ya kiyama kitafishwa ili watu wasife. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu baada ya kuhukumiwa wa peponi washajulikana ndo hawa, na wa motoni washajulikana ndo hawa. Italetwa kabsh amlah, ataletwa kondoo mweupe, Kisha baadaye itaulizwa, ya ahlal janna hal ta'rifuna man hadhihi, enyi watu wa peponi mnamjua huyu kondoo ni nani? Fayashraibuna wayandhurun, watainusha shingo zao na waangalie huyo ni nini. Kisha watasema naam, tunamjua huyo ni kifo. Na Allah tabaraka wa taala ni muweza wa kila kitu, ndo maana ataumba kifo ionekane kwa umbile la kondoo, kama vile yuko na uwezo wa kuumba matendo yako, basi yuko na uwezo wa kuumba chochote. Manake haya matendo tunayoyafanya Allah atayafanya yawe kama maumbile. Mtu akiingia kaburini, ikiwa ilikuwa akifanya matendo mazuri, basi atakujiwa na kijana mzuri anayependeza, amwambie mimi ni amali yako njema, nimekuja kukupumbaza, usiwe peke yako huko. Na ikiwa ni mbaya, atakuja mtu anayetisha harufu mbaya, amwambie bwana, mimi ni amali yako mbovu, nimekuja kukuadhibu. Wa fi yadihi mirzabatun min hadid, na hii amali mbovu mkononi mwake itakuwa ina nyundo ya chuma. Law dhuribat biha jabalun lasarat turaba, nyundo hiyo leo itapigwa mara moja jabali, na hiyo nyundo itakuwa mchanga jabali. Alafu nyundo hiyo ndo atakao kupiga nayo hiyo amali yako. Allah tuhifadhi na atusamehe mengi mapungufu na makosa tuliokuwa nayo. Sasa Allah ana uwezo wa kuumba chochote. Ataumba hii kifo, watu wa peponi wataona, watasema hicho ni kifo, yani huyo kondoo ni kifo. Na pia watu wa motoni wataambia angalieni huyu. Fayashraibuna wayandhurun, watainusha shingo zao waangalie ni nini hiyo, watajua hichi ni kifo. Kisha Allah tabaraka wa taala ataamrisha yule kondoo achinjwe, na baada kuchinjwa huyo kondoo waambiwe ya ahlal janna khuludun fala maut wa ya ahlan nari khuludun fala maut. Enyi watu wa peponi mutaishi huko milele hakuna kufa, na enyi watu wa motoni mutaishi huko milele hakuna kufa. Wacha kufa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, je, watu wa peponi wanalala? Alijibu akasema innahum la yanamun lianna an-nawma nisfu al-maut, hakika watu wa motoni hawalali kwa sababu kulala ni nusu ya kifo. Na watu wa peponi hawalali kwa sababu ni kulala ni nusu ya kifo. Na peponi na motoni hakuna ambaye kwamba atakufa wala kulala. Wa peponi hafi ili asipitwe na starehe na neema, na wa motoni hafi ili asipumzike na adhabu na punishment ambayo kwamba atapata. Hapa duniani tu ukilala tu, kuna baadhi mara nyingine atokea zare, wewe unalala, waje kuambia na wenzako wakati fulani, bwana hukua, alipita mtu hapa kaanza kubaganya bahasha za 5,000 5,000, nilikuwa nimelala bwana, mbona hukuja kuniamsha? Ikiwa duniani tu ukilala kuna neema za kupita, je peponi? Kwa hiyo peponi hakuna kulala. Wewe unaona ni starehe kulala hapa duniani kwa sababu dunia ni duni, lakini peponi hakuna starehe ya kulala, na kulala ndani ya pepo si starehe, ni kifo. Na peponi hamna kufa. Ndo hata mtu akienda kulala huo yaomba dua, bismika allahumma amutu wa ahya, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Hata Allah katika Qur'an anasema huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. Yeye ndo anawafisha usiku munalala, kisha anawafufueni mchana ili mumalize muda mliopangiwa. Na yeye Allah yajua yale yote mnayoyafanya mchana, wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar.
Hii ndio pepo ya Allah, neema zake ni nyingi sana. Min naimi aljannati alkhalida kathratu alashjari wa wafratu alathmari wa gharaibu alatyari, fa ashjaru aljanna la yuqaddiru qadaraha illa alladhi khalaqaha subhanahu. Miongoni mwa neema za peponi ni wingi wa miti. Kuna miti mingi na wingi wa matunda na ndege waliokuwa aina tofauti tofauti nzuri nzuri. Hakuna anayejua thamani ya hivi vyote vizuri isipokuwa yule aliyeviumba. Faqad awdaa Allahu fiha min jamali shakli wa husni almandari wa bahai llauni ma la yakhturu ala balin wala ra'athu aynun wala sami'athu adhanun. Allah ameweka ndani ya pepo yake vitu vilivyokuwa na shepu nzuri na mtizamo mzuri, vinavutia na kumeremeta, na rangi tofauti tofauti ya ndege ambao kwamba hatujawahi kuifikiria kwa akili yetu, wala hatujawahi kuona kwa macho yetu, wala kusikia kwa masikilizi yetu. Mtume Allah tabaraka wa taala anasema inna fil jannati ashjara al-inab, katika pepo kuna miti ya zabibu. Inab ni zabibu na zabibu ni zabibu, lakini lugha ya Kiarabu vile ni tajiri, ikiwa bado haijakauka inaitwa inab, ikiwa imekauka inaitwa zabibu. Tuko pamoja? Asema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba, hakika kufaulu iko kwa wale wachaji Mungu, na wao watapata hadaiq, mabustani, wa a'naba ni wingi wa zabibu. Wa ashjaru nakhli warumani, na katika pepo kunao miti ya mitende na rumman. Allah asema fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman, katika hizo pepo mbili kuna matunda na nakhl ni mitende na rumman. Tutakuja kuongelea mbele ya safari, je, pepo ziko aina ngapi? Tunajua milango ya pepo ni minane, lakini pepo iko aina ngapi? Tutakuja kuongelea mbele ya safari kwa tumejaliwa. Kuna Jannatul Ma'wa, Jannatul Khuldi, zimetajwa aina tofauti tofauti. Hata katika Suratul Waqi'a utaona Allah tabaraka wa taala ametaja waumini aina tofauti. Kuna wale ambao kwamba wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabun, na kuna wale ambao kwamba ashabul yamini ma ashabul yamin. Na hao wote kila mmoja na makazi yake katika pepo. Tutakuja tuongelee mbele ya safari. Ana Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala nadartu ila al-janna fa idha ar-rummanatu min rummaniha kamathali al-ba'ir al-muqtab. Nimeangalia katika pepo nikaona rumman, miongoni mwa rumman ziliyoko peponi. Rumman ni nini? Rumman ni lile tunda ambalo kwamba ndani yake ina mbegu ama haba nyekundu nyekundu nyingi. Inaitwaje ile tunda? Hiyo ndo rumman. Nimeangalia ndani ya pepo nikaona rumman, katika rumman zilizoko peponi ukubwa wake kamathali al-ba'ir al-muqtab, ni ukubwa wa ngamia. Ukubwa wake ni ukubwa wa ngamia. Wa ashjarul janna, anaendelea kusema kama fiha ashjaru sidri wat-talhi, ndani ya pepo kuna mti wa mkunazi na talh. Talhi ni nini? Ni ndizi.
Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mandud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira. Ashabul yamin ni kina nani na watakuwa wapi? Watakuwa ndani ya pepo ambayo kwamba ina sidr makhdud. Sidri ni mkunazi, wa talhin mandud, na ndizi pia zinapatikana ndani ya pepo, wa dhillin mamdud, na vivuli ambao kwamba ni virefu, wa ma'in maskub, na maji ambao kwamba inamwaika. Hata ukienda zile hoteli ambazo kwamba katika ukuta maji yatoka, huwa wasikia raha, si ndio? Lakini chakula chake hakiwi sawa sawa na bei ya chakula cha mama ntilie, inakuwa ni tofauti, kwa sababu pale walipia macho yako unachokiangalia na walipia tumbo lako unachotia tumboni. Sasa peponi pia viko vitu vizuri kama hiyo. Wa ashjarul jannati ayuha ahibba laysat ka ashjari dunya, miti ya peponi si kama miti ya duniani. Tu'ti fi faslin duna fasl, miti ya duniani inatoa mazao kwa zamu, inatoa mazao kwa zamu. Sasa hii itakuwa ni zamu ya muembe kutoa maembe, basi matomoko utayakosa. Ikija zamu ya matomoko, maembe uyapati. Ikija zamu ya mafenesi, vitu vingine umevikosa. Yani miti ya duniani inatoa mazao kwa wakati na msimu, lakini miti ya peponi hiya daimatul ithmari wadhilali, daima dawama inatoa matunda na inakupatia kivuli. Qala ta'ala, Allah amesema katika Quran, ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba alkafirina an-nar. Ukuluha, yani chakula chake hiyo miti, mazao yake inayotoa ya kuliwa, daimun, ni daima. Na hapa duniani ni lazima mtu uketi muda fulani ndio utoe mazao, lakini peponi wewe ukichukua tu, unapotoa pale ulipotoa lengine lishatokezea. Wewe ukitoa lengine latokezea, sio ambao usubiri baada ya miezi miwili ime, hakuna kitu kama hiyo. Ukuluha daimun wa dhilluha, na kivuli chake pia ni daima. Tilka ukba alladhina taqaw, hiyo ni makaazi na mwisho wa wale ambao kwamba wamemwogopa Allah tabaraka wa taala. Wa ukba alkafirina an-nar, na mwisho wa wale ambao kwamba wamekufuru na kumasi Allah ni moto. Ndo mshairi akasema, tafna alladhadhatu mimman nala safwataha wa yabqa alithmu wal'aru tabqa awaqibu su'in min maghabbatiha la khaira fi ladhatin min ba'diha an-naru. Yani utamu wa maasi unakwisha na itabakia madhambi na aibu, itabakia mwisho mbaya na hakuna khairi chochote kitamu ambacho kwamba mwisho wake ni moto. Sasa hawa makafiri makazi yao inakuwa ni motoni. Wa ashjarul jannati shadidatul khadra, na miti ya peponi ni green sana, green yake ni kali. Ndo Allah akasema wa min dunihima jannatan, na mengine yanayopatikana ndani ya pepo ni mabustani mawili. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, ni neema zipi za Allah munazozikana na kuzikadhibisha? Na hapa imekuja rabbikuma, Mola wenu nyinyi wawili, akikusudiwa binadamu na majini. Alafu Allah akasema mudahammatan, haya mabustani yako green sana, mpaka green yake imelemea kwenda kwa black. Faashjaru ljannati mailatun ila sawadi min shiddati khadratiha washtibaki ashjariha, na miti ya peponi imelemea kwenda kwa uweusi kwa green yake kukolea vizuri, Washtibaki ashjariha, na miti yake imeshikamana vizuri, hakuna pengo pengo na mwanya, imeshikamana kwa nidhamu na ustadi vizuri. Amma thimaru tilka alashjari fa innaha qaribatun, ama matunda ya hiyo miti iko karibu. Hapa duniani hata kama miti itatoa mazao, lakini moja katika mawili, ima utoke jasho kwa kurusha mawe upure, likianguka chini tayari lishapasuka lishaingia mchanga, au uhatarishe maisha yako upande huko, mara kitagaa kivunjike, uanguke, mkono umevunjika. Lakini peponi hakuna masala ya kurusha jiwe wala kupanda wala kutengeza ule mti mrefu unawaya waangusha. Yenyewe inakukujia wewe, kazi yako tu kuinusha mkono na kuchukua basi. Yanaluha ahlul jannati biyusrin wa suhula, watu wa peponi watapata matunda hayo kwa wepesi na usahali. Allah asema muttakiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira, wamelemea katika araik, katika makochi. Peponi pia makochi yako kila design. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, ndani ya pepo hakuna joto wala kuna ubaridi mwingi, ni wastani. Wazungu wanasema calm, calm, si ndio? Yani wastani, hakuna joto kusema washa AC, wala hakuna ubaridi kusema washa hita, tuko wastani. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila, na imewekwa karibu ya wao vivuli. Yani huwezi sema ukiwa peponi wacha nitoke hapa jua nkali niende pale nikachukua kivuli cha mti. Pale ulipo wewe kivuli uko nacho. Alafu Allah amesema wadhullilat qutufuha tadhlila, na imedhalilishwa wewe kutunda yale mazao, yale matunda, yale athmar, fruits zile. Ndo Allah akasema kutufuha dania, kutunda yale matunda yako karibu na wewe, upati taabu wala utoi jasho. Ay qad dullilat qutufuha tadhlila yattakiu ahluha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wala yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama qutufuha dania. Anasema watu wa peponi wamelemea makochi yao, hawasikii jua kali wala joto wala ubaridi, na hawasikii upuuzi na maneno ya madhambi isipokuwa ni maneno ya salama mazuri. Ndio ukaona pepo ya Allah imeitwa Darus Salam. Kwa nini imeitwa Darus Salam? Kwa sababu ndani yake kuna amani, hakuna hofu. Ndani yake kuna furaha, hakuna huzuni. Na ndani yake kuna neema, hakuna tabu wala dhiki. Na ndani yake kuna malaika ambao kwamba watakuwa wakiwasalimia watu wa peponi kuambia salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Na pia imeitwa Darus Salam kwa sababu yule aliyeumba anaitwa As-Salam, Allah tabaraka wa taala. Imeitwa Darus Salam kwa sababu maneno yanayopatikana ndani yake ni ya salama, illa qilan salaman salama. Sasa watu washakula na tushazoea duniani tukila, kitu cha kwanza fahamuni ya kuwa peponi watu hawali kwa sababu wana njaa, wala hawanywi kwa sababu wana kiu. La, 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 la. Peponi hakuna njaa wala kiu, hakuna njaa wala kiu. Watu wanakula kwa sababu ni starehe. Watu wanakula wapate utamu na ladha aina tofauti ya chakula. Hivi kweli kila wakati ukinywa juice wewe una kiu? Si mara nyingine waambia nitilie juice, si kwa kuwa una kiu, umeipenda na unatamani milkshake, Unatamani shurba iliyotiwa tiwa nyama ndani na mahagala mengine, si kwa sababu una njaa wala una kiu, wewe tamani ndo agiza. Na peponi hivyo hivyo watu wanakula na kunywa, si kwa sababu wana njaa. Sasa ukitaka kujua kwamba pepo ni neema kubwa, hapa shekhe, fanya maringo yote, nukia utakavyonukia, lakini maadamu umekula wewe lazima uwe umebeba sewage tumboni. Hiyo lazima. Hata unukie vipi, lakini sewage haiwezi nukia, tabakia vile vile ni sewage. Lakini peponi hakuna cha sewage wala nini, wewe unakula tu, wala uendi toilet ku withdraw na ku deposit. Hakuna vitu kama hivyo peponi. Toilet yako ya ku withdraw na ku deposit ni majasho utakaokuwa ukitoa, na majasho hayo hayanuki, yananukia zaidi ya miski, yananukia zaidi ya miski. Ukisha kutoa jasho lako usha withdraw wewe, na hakuna masala ya kutafuta body spray kwa sababu itakuwa waleta. Hiyo tayari inayotoka mwilini mwako ni body spray tosha. Ikiwa pepo iko hivi, kweli hatutamani mimi na wewe kuingia peponi? Hii dunia imefungamana katika nyoyo zetu kwa sababu tumesifiwa sana, tumeiona yapendeza, ndio maana tuihangaikia. Tukijua pepo inavyopendeza na sifa zake zilivyokuwa nzuri, ndo hapo itakapofungamana nyoyo zetu na pepo, tutamani hiyo pepo. Amma dhilluha faqad haddathana Allahu ta'ala wa dhillin mamdud. Ama kivuli chake, Allah ameshatueleza kwamba kivuli chake ni kirefu mno. Yani unaweza bakia katika kivuli cha pepo ya Allah, cha miti iliyoko peponi, ukatembea mwendo wa miaka 40, wewe bado uko katika kivuli cha mti huu mmoja, wewe uko ndani ya kivuli. وقد حدثنا الرسول عليه الصلاة والسلام عن بعض شجر الجنة حديثا عجبا. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza baadhi ya miti ya peponi. Na angalieni lugha ya Kiarabu, mti mmoja unaitwa shajara. Alam anhakuma an tilkuma shajarati, iko na taul marbuta mwisho, si ndio? Lakini kwa plural hiyo taul marbuta inatolewa, inakuwa shajar peke yake, hakuna taul marbuta. Ndio hapa akasema waqad hadathana ar-rasul alayhi salatu wassalam an ba'd shajaril janna. Hakusema shajaratil janna, amesema shajaril janna kukujulisha ni wingi, miti ya peponi. Hadithi ya ajabu sana ametueleza, yumbika an khalqin badi'in ha'il. Hii hadithi inakuelezea maumbile ya kiustadi ya kiubunifu yaliyokuwa makubwa mno. Yasbahu alkhiyalu fi takhyilihi, imagination inaogelea, haiwezi kuimagine akili. Haya maumbile ya miti ya ustadi iliyobuniwa vizuri makubwa iliyoko peponi, huwezi kuimagine katika akili yako. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abi Huraira anasema kupokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna fil jannati la shajaratun yasiru ar-rakibu fi dhilliha mi'ata sana. Hakika peponi kuna mti ambao kwamba msafiri yoyote anaitwa rakib, kwa sababu mara nyingi Waarabu ilikuwa wakisafiri kutumia ngamia ama farasi, kwa kuwa wanawapanda wale, ndo maana wameitwa rakib. Yani mtu asafiri kwa kipando miaka 100 bado yuko chini ya kivuli cha mti huu. Ndo hapa tumejuaje ni mti mmoja? Amesema la shajarati. Tumesema ikipatikana taul marbuta inajulisha mmoja, Ikikosekana taul marbuta inajulisha nyingi. Angesema la shajar peke yake stae ta, tungejua ni miti mengi, lakini yuelezea mti huu mmoja, mtu yuatembea kwa kipando miaka 100 bado yuko chini ya kivuli cha mti huu mmoja. Ingekuwa miti hiyo yapatikana duniani, tungekuwa na nafasi ya kujenga kweli? Ingekuwa hatuna nafasi. Angalieni haya maumbile ya ubunifu ya ajabu mno. Hebu imagine akili yako, unaweza kuimagine mti ambao kwamba kivuli chake ni miaka 100 chapatikana, sio kutembea na mguu, kutembea na kipando huko bado chini ya hicho kivuli. Ni mti mkubwa kiasi gani? Ile gorofa iliyojengwa gorofa 100 sijui 200 yafikia huo mti mmoja kweli? Hiyo gorofa 100 ikitoa kivuli, waweza tembea chini ya kivuli chake siku ngapi? Au ni madakika tu na masaa? Subhana malikil quddus. Hadithi nyingine, an Sahal ibn Sa'ad radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala inna fil jannati la shajaratun yasiru ar-rakibu fi dhillaha mi'ata 'amin la yaqta'uha. Hakika peponi kuna mti ambao kwamba mtu anayesafiri kwa kipando anakuwa chini ya kivuli cha huo mti miaka 100 bado hajamaliza hicho kivuli. Hadithi nyingine imepokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala inna fil jannati shajaratun yasiru ar-rakibu al-jawad al-mudmar as-sari. Hakika ndani ya pepo kuna mti ambao kwamba msafiri aliyepanda jawad, aliyepanda ngamia mudmar. Mudmar ni ngamia ambao kwamba yatumika kwa safari. Ndo Allah aliposema katika Qur'an, waadhin fi nnasi yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatuna min kulli fajjin amiq. Waite watu katika haji, wengine watakuja kwa mguu, yatuka rijala kwa mguu, wa ala kulli dhamir, na wengine watakuja wakiwa wamewapanda hawa ngamia ambao kwamba ni dhamir. Ngamia hawa wanatumika kwa safari. Ndo Allah akasema yatuna min kulli fajjin amiq, wanakuja kutoka mbali zaidi na hao ngamia, sababu wana uwezo wa kutembea haraka na kutembea sana. Sasa anasema mtu ambao kwamba amepanda ngamia huyu asari, anayetembea haraka, atakuwa yuko chini ya kivuli miaka 100 bado hajakimaliza kivuli cha mti mmoja. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa katika Sahihain, anasema thumma intalaqa biya Jibrilu hatta intaha ila sidratil muntaha. Akielezea safari yake ya Mi'raj, Jibril alienda na mimi mpaka akafika na mimi sehemu kuna sidra, kuna mkunazi, sehemu hiyo ndo ya mwisho aliyofika na mimi. Wa hiya shajaratun fil janna, na huo mkunazi ni mti ulioko peponi. Wa idha waraquha mithlu adhanil fiyala, waraquha mithlu adhanil fiyala, majani yake ni kama masikio ya ndovu. Majani ni kama masikio ya ndovu, sawa. Wa idha thamaruha mithlu qilali hajar, na matunda yake ni mfano wa jabali la Hajar. Jabali hiyo ndo tunda, tunda ni mfano wa jabali. Ndo nyuma tukiongelea rumman tukasema rumman ukubwa wake ni mfano wa ngamia ambao kwamba ni muktab. Muktab ni ngamia ambao kwamba ni mjamzito. Hivi nyuma muonaje ngamia mjamzito huwa anakuwa mkubwa kiasi gani? Ni mkubwa zaidi. Na hapo tuongelea kunazi, matunda yanayopatikana kwa mkunazi, anasema ni mfano wa jabali. Alafu asema faghashiaha alwanun la adri mahi, Imefinikwa na rangi tofauti tofauti, sijui ni rangi zipi. Ndio kule nyuma tukasema miti iliyoko peponi ina rangi ambayo kwamba hatujawahi ziona wala kuzisikia. Thumma udkhiltu janna fa idha fiha janabidhatu lu'lu wa idha tugizwa janna, nikaona janabidh. Janabidh ni kubba. Mnaelewa kubba? Kuna misikiti mingine ukiingia unaona kuna dude kubwa limetengezwa katikati hivi. Sijui hapa Masjid Musa pia liko ndo hii katikati. Hiyo ndio inaitwa kubba. Kubwa liko design ya round hivi, liko katikati. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hiyo ndani ya pepo imetengezwa hilo kubwa, lakini imetengezwa na nini? Imetengezwa na lulu. Hiyo ni lulu, hilo jiji kubwa lote ni lulu. Si bloki ikaekwa tiles, ni lulu. Wa idha turabuha almisk, na mchanga wake hiyo pepo ni miski. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia peponi kabla kufariki, na yeye ndo atakuwa mwanzo kuingia peponi baada ya watu kuhesabiwa. Biidhnillah, naomba tukomee hapo kwa leo. Bado tunaendelea masala ya kuendelea kuisifu pepo, na wallahi haya yote tutakayoyaeleza hayafiki hata robo ya sifa za pepo. Tubakie tukijua ya kuwa kitu pekee ambacho kwamba duniani kipo na peponi kinapatikana, yani kitu ambacho kwamba kiko peponi na kinafanana na vitu viko duniani ni majina peke yake. Kuna mkunazi, kuna kungumanga, kuna tende, kuna ina, majina tu yafanana, lakini uhalisia kiutamu, kimuonekano, kiharufu, kiladha ni tofauti. Sawa, mimi nitaomba hapa nikome, hapa nipo kikomoni, nasaha ni shaibaini juu yetu waumini, nasaha tuzifuateni. Lakini hapa kidogo nimekuja na kijizawadi kidogo, nataka niulize maswali kwa wale ambao kwamba labda wana haraka kutoka waweza toka. Nitauliza tu maswali machache tupate kupeana zawadi hii. Naomba kwanza mimi niulize, alafu wewe ndio uniulize. Una swali ama unataka nikuulize? Ah, sawa, utaniuliza basi.
Sema kuna watu watachoma milele kutokana na amali yake ndio kuchoma.
Quran nimesema?
Sema kuna watu watachoma milele kutokana na amali yao. Kutokana milele ni watu mushrik wala watachoma milele kutokana na amali yao. Katika kuelewa kuna watu watachoma milele,
Nimesema kuna watu watachoma milele.
kuna watu watachoma milele motoni. Yule mtu kuchoma hana amali yake, yule milele ni wala ni watu ambao walikufa Mwenyezi Mungu, watu wa milele.
Sawa, shukran kwa hiyo tanbih. Sawa. Hichi kitabu hapo mnakiona kimeandikwa swala ya tarawih ina idadi maalum ya rakaa ngapi? Leo watu wengi wanatatizika, tunaona misikiti mingine ya swali rakaa 11, kuna mengine ya swali 20 na wengine imekuwa wanahukumia wa 20 na makhurafi, wa 11 masunni. Sawa? Si ndio hivyo ama nimedanganya? Hichi kitabu kimeandikwa na kaka yake Sheikh Nuruddin Kishki, anaitwa Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdali hafidhahullah. Ameandika hichi kitabu. Yeye ameandika Kiarabu, lakini wanafunzi wake wamejitahidi kukitafsiri Kiswahili. Sasa nimesema ni muhimu hichi kitabu watu wakisome, manake mashallah amekuwa na insafu, ameandika vizuri. Wanaosema tarawih ina idadi hoja zao ni zipi, wanaosema 11 hoja zao ni zipi, na mwisho kauli iliyokuwa na nguvu ni gani, na ipi ndio inatakikana ifanywe, yote ameeleza hapa. Na kwa sababu watu wengi tuna uwezo wa kusoma Kiswahili, ndio maana nimeleta hivi vitabu Kiswahili. Vya Kiarabu pia viko, lakini nimechukulia majority Kiswahili ndio wanaweza kusoma, si ndio? Kwa hiyo mimi nitauliza swali, mtu akinijibu nitampa hii zawadi hichi kitabu, sawa? Haya, swali la kwanza, nani yuko tayari?
Kwanza unaonyesha mkono kisha nakuuliza. Siulizi ili watu waangalie mimi najua ama sijui ndio wanyoshe mkono. Nyosha mkono nikuulize. Inaweza kuwa ni swali katika mada, inaweza kuwa ni swali nje ya mada, lakini ni swali rahisi inshallah. Nani yuko tayari? Ingekuwa nina bahasha ya pesa akasema nani yuko tayari? Mikono yote ingeinuliwa, si ndio? Mzee wangu yuko tayari hapa. Mzee wangu, swali langu kwako. Tumesema mchanga wa peponi ni aina mbili, ni aina gani na gani?
Kwamba moja ni harufu yake ni miski.
Si harufu, ni miski yenyewe. Wacha harufu, ni miski. Umepata
Miski yenyewe.
ehe? Pili,
Pili sasa hapo
umepitikiwa kidogo.
kidogo
Kwa sababu umejibu swali nusu, onaje na mimi nikupatie kitabu nusu? Sawa mzee wangu. Pili, tumesema mchanga wa peponi ni zaafaran. Tulisema darasa iliyopita mchanga wa peponi ni zaafaran. Tukasema inakuwa ni miski ikiwa imechanganywa na maji. Ndio maana mtu akinywa maji peponi tunamwambia yusqauna min rahiqin makhtum khitamuhu miski, si ndio? Kwa hiyo ni miski ikiwa imechanganyika na maji. Kuna mito peponi, hiyo mito ndani yake ile mchanga iko ni miski, si mchanga. Na ndani ya pepo ambapo kwamba ni nchi kavu kuna maji ni zaafaran peke yake. Tuko pamoja? Sasa mzee wangu, naomba nikupatie kitabu hichi. Inshallah utasoma ufaidishe wengi.
Jazakallah khair.
Barakallahu fik. Shukran sana. Allah kuruzukie husnul khatima. Amin. Swali la pili, nani yuko tayari? Tumesema iko mtu ana haraka anaweza kwenda, tusije tukawa tuwachelewesha. Ndugu yangu uko tayari? Kabla ya watu kuelekea kibla al-Kaaba, ilikuwa wanaelekea kibla wapi? Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia katika Qur'an, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Mtume ilikuwa yatamani kwanza kibla kije Makka, kwa al-Kaaba, kula anapoelekea yatamani ibadilishwe. Sasa ilikuwa kabla ya kuletwa Makka, ilikuwa watu waelekea kibla wapi? Stadi hiyo swali iko nje ya mada, lakini lazima wewe waijua. Umesahau ama hujui? Ha? Kwa vile umenyosha mkono, au anaonyesha mkono anajua jibu, lakini ulionyesha mkono kabla hujajua swali. Njoo nikupatie zawadi na nikuelimishe. Kibla ilikuwa ni Baitul Maqdis. Ilikuwa ni Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa huko ndio ilikuwa ni kibla ya mwanzo. Shukran, barakallahu fik. Swali lingine naomba niwaulize. Mko tayari? Ai, nitauliza, usinyoshe mkono kwanza, acha nitauliza tu. Tumesema ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala kuna mti ambao kwamba mti huo ulivyokuwa mkubwa, mtu yatembea chini ya kivuli chake miaka mingapi? Miaka 50? 100. Mashaallah. Shika zawadi hiyo. Na usome sawa? Alafu waelimishe wengine. Naona zawadi zangu zimekuwa nyingi zaidi ya maswali. Mashaallah. Ni yupi ambao kwamba kutokea darsa zianze Masjidi Musa akosekani? Yazifuatilia zote kutokea zianze. Anyoshe mkono yule ambao kwamba darsa zote zinaendelea hapa anazifuatilia. Mzee wangu hapa, acha tukupatie zawadi na yeye. Sababu mashallah afuatilia hizo darsa. Barakallahu fikum. Na mwingine tumpatie zawadi. Shika Sheikh. Hii si ya maswali, ni wale ambao kwamba wanahudhuria tu. Inshallah biidhnillah, ikiwa na wewe utakufaidisha, unaweza fanya kopi ukapatia watu.
Mashallah. Ali, mpatie mzee pale. Sasa naomba nikomee hapo. Mzee wangu, ilikuwa unataka zawadi pia ama ilikuwa utakuuliza swali? Ziko vitabu ukiwa unataka tunaweza kupa. Naona hapa nimeletewa vingine, ona. Kwa hiyo inshallah hivi vitabu tutaachia wahusika hapa, wataweza kuganyiza. Ama yule ambaye kwamba atataka atakuja niweze kumkabidhi inshallah. Naomba tukomee hapo. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah. Allahumma khtim bis salihati a'malana. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fil maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.